Nandy adaiwa kumchafua Zuchu. Nandy na Zuchu ni wasanii wakubwa Bongo Flava ambao yameibuka mapya baina yao. Hii ni baada ya kuvuja na kusambaa mtandaoni kwa sauti inayodaiwa kuwa ya Nandy akitoa maelezo kwa Mwijaku ili amchafue Zuchu kuhusu kupata dili la pombe ambalo Zuchu alilikataa. Katika sauti hiyo anasikika mtu anayedaiwa kuwa ni Nandy akimweleza Mwijaku aandike kuwa dili hilo hakulipata baada ya Zuchu kukataa kufanya kazi na makampuni ya pombe, bali amelipata kwa nguvu zake na hapakuwa na ushindani.
Alitaka kunilipa shilingi 1,800,000 posti kwenye ukurasa wangu, na aliniambia nitakurushia kwa CRDB, kwa benki yangu, kutoka benki kunihamisha kwenye simu yangu, lakini nikamwambia hapana, kama utanipa pesa kama kaka yako, lakini sio kunipa pesa nimzungumzie mtu. Zuchu ni kijana mdogo, anapambana kwenye kuimba na anaimba vizuri. Kwa hiyo kwenye hizi dili zenu za ndogo, mimi mkiniingiza mtakuwa mmenikosea.
Kwenye kwamba walikuwa wasanii wangapi akiwemo Zuchu, andika hivi, hiyo itoe hiyo point, itoe, andika tu hakuna mtu ambaye atapewa dili la hela nyingi alikatae, especially la pombe, wakati mtu anani, isionekane hivyo, kwa sababu atajua kama tumesema zaidi, yani tumeongea details za ndani.
Wallahi mi kipaji changu hakijaja kutumika kumkandamiza mtu yoyote. This is a dream. Yani hii ni ndoto yangu, mi nataka kuwa hivi. And it's not fair the fact that mtu anapanga Zuchu inabidi aishie hapa. It's not fair. Mwenyezi Mungu ametupa choices, kwa nini si binadamu tupangiane?